Nimefika kwenye kijiji jirani, sasa sijaelewa sijui ni kijiji gani. Subiri kidogo. Nitakucheki baadaye baadaye. Wewe kaka. Wewe kaka. Bro. Sasa samani. Habari.
Sawa. Kwema kabisa.
Samani, wewe ni mwenyeji wa mahali hapa?
Mimi ni mwenyeji kabisa.
Naomba unisaidie, nimeharibikiwa baskeli kaka.
Sasa hapo umefika, najua kwamba haina shida, ila fundi tuliye naye katika kijiji hiki chote ni mmoja tu.
Mmoja? Changa. Hiki kubwa chote hiki mmoja tu.
Mmoja, lakini najua ni mwaminifu, yaani ni fundi wa ukweli, atatengeneza mpaka utakubali na wewe.
Yaani ndio shida ya vijijini sasa. Inaonekana umesoma, maana wewe unaonekana mjanja mjanja usoni.
Mimi sijasoma ndugu yangu.
Hujasoma?
Bado sikubahatika kusoma.
Haya basi nipeleke.
Haya, twende.
Mwaka huu kuna mahindi sana.
Mahindi yenyewe yatapatikana mwaka huu, maana mvua imenyesha nyesha.
Sawa. Mimi mwaka huu nimepata hasara sana kwenye maharage.
Hasara yenyewe haikosekani, changamoto.
Jua ilikuwepo.
Unajua watu wengi sana wamepata hasara kwenye maharage mwaka huu. Wengi sana.
Sawa.
Yaani mwaka huu watu wamehomba wengi sana maharage
Sawa.
Na
kwa sababu ya jua.
Sawa.
mwaka huu mahindi yatakuwa na bei.
Yatakuwa na bei. Sasa tutapata shida sana mwaka huu.
Sasa tutafanyeje?
Bora hata wale waliosoma.
Waliosoma hey, wana shida bara.
Sasa wale wana shida gani?
Oho. Hey. Kumbe
Ila na wenyewe wanategemea wakulima, wakulima wakifeli shida.
Tukifeli sisi wakulima hawana issue. Fundi machachari. Karibu.
Asante. Nimekuletea mteja fundi.
Mteja?
Huyu hapa. Ameharibikiwa na baskeli.
Kiongozi karibu.
Asante. Ndio fundi huyu.
Huyu ni fundi tunamkubali.
Mimi ndo fundi mimi. Karibu, karibu tukae.
Asante.
Sio na wasi.
Jamani kwema?
Umeshafika.
Haya.
Jamani kwa herini jamani.
Asante. Asante kiongozi. Nashukuru sana.
Usijali.
Asante, nashukuru sana.
Huyu ni fundi na mkubali fundi.
Baadaye rafiki.
Tengeneza kama ninavyokukubali.
Sawa.
Unanielewa?
Haina neno.
Jamani kwa herini.
Haya sawa.
Haya. Shida ni nini kiongozi?
Bana, shida kiongozi, baskeli yangu imevunja vikombe hapo.
Sawa.
Kwa hiyo goroli zinasagana kwa ndani.
Kwa hiyo nataka tufungue tairi ya mbele.
Hiyo ya mbele.
Turekebishe kila kitu ambacho kimeharibika.
Ndio fundi. Nirekebishie chapu chapu ili kusudi niwahi na safari yangu.
Kwa vile nakuona wewe ni mheshimiwa, ngoja nikufanyie shapu hata hii hapa niiweke pembeni kabisa.
Lakini fundi, Wewe ni mwenyeji wa mahali hapa?
Ndio. Mimi ni mwenyeji, yani mimi ni mzaliwa kabisa.
Mzaliwa?
Kabisa.
Ndio kazi yako hiyo unayojishughulisha nayo hiyo.
Ndugu yangu nikwambie, hizi ndio kazi zetu kiongozi.
Ni kweli naona. Unajua fundi, mimi sio mwenyeji wa mahali hapa.
Sawa.
Mimi mwenyewe ni mgeni nyumbani Mwanza. Kwa hiyo nimekuja kwa jamaa yangu hapo kijiji jirani. Sasa baiskeli yangu ikawa ndio hivyo kama unavyoiona hitilafu iliyotokea. Sasa fundi, Hivi wewe una familia?
Ndio. Mimi? Ndio, nina familia, nina watoto watatu mimi.
Watatu? Mbona unaonekana mdogo sana?
Wewe.
Sio shida, watu vijijini mnawahi kuoa.
Mimi hapa na watoto wanne.
Wewe?
Nakwambia mimi. Nina watoto watatu mimi. Alafu kiongozi, mbona umeniuliza hivyo kwa nini?
Hapana, kukuulizia hivyo na maana yangu. Umesoma lakini?
Mimi? Mimi sijasoma, ningesoma ningefanya kazi kama hizi hapa.
Na kwa unaonekana una maisha magumu.
Sio maisha magumu.
Sasa wewe ulikuwa unafanya nini toka utoto ujana wako mpaka kutoka utotoni mpaka unafika kwenye ujana, ulikuwa unafanya kazi gani?
Unajua nikwambie? Sisi huku vijijini wakati mwingine shule zilikuwa mbali.
Hapana, hilo nakupinga rafiki yangu. Kwa sababu gani? Serikali imeshaboresha miundombinu, shule zimewekwa karibu. Wewe unashindwa kweli kusoma
Wameboresha sasa hivi.
Ila mnafurahisha watu wa vijijini.
Inaonekana wewe ni mwongeaji sana.
Mimi sio mwongeaji. Yaani mimi ninavyokuona wewe, maisha yako ni magumu sana, tena ni ya chini sana. Yaani ya chini. Kwa sababu mimi si unaniona hapa.
Mimi nimesoma. Yaani usije unilinganisha na wewe, mimi nimesoma. Unaona? Sio kwamba tunabisha.
Kweli.
Mimi nimesoma. Sasa unadhani wote nikalingana na nyie? Mimi nimesoma. Huyu kwa akachunge ng'ombe.
Ah, hizo dharau sasa.
Ya gari wewe.
Dharau gani?
Unatudharau kwa vile wewe ulisoma, si ndio?
Sio nimesoma, kwa wewe umesoma.
Angeenda kuchunga ngekutengeneza basketi.
Sasa si ndio maisha kuwa magumu?
Sikiliza kiongozi, sikiliza.
Ndio maisha magumu.
Kumbuka mimi hapa niko kazini. Kwa hiyo ukiisha kudharau hii ofisi yangu mimi niende nikachunge.
Wewe nakwambia hivi, huwezi lingana mimi nimesoma, mimi na elimu.
Ah, kwa hiyo kwa vile umesoma ndio unakuja kuninyanyasa mimi kwenye ofisi yangu.
Kunyanyasa?
Eh?
Wewe tengeneza baskeli basi mimi niondoke.
Sikia sasa mimi kuwaka yaani mimi sina maneno ya jeuri kama hiyo. Oya, tengeneza baskeli nimeacha.
Hapana fundi. Fundi, nitengenezee.
Ah, nimeacha bana. Tembea.
Naomba unisamehe.
Nakwambia tembea. Unadhani mimi nahangaika eti kwa vile umesoma na mimi hii ndio elimu yangu mimi hapa.
Sawa, lakini sasa sio maana hiyo. Sio maana hiyo.
Oya, chukua baskeli yako wewe. Kwa ustaarabu.
Naomba tu nitengenezee fundi.
Ah, tatizo nyewe watu mliosoma mna jeuri kwamba sisi hatujasoma ndio unakuja na dharau namna hii.
Jeuri inatoka wapi rafiki yangu? Mimi sina jeuri.
Ah, siku nyingine ukileta hata siku nyingine ukienda sehemu nyingine usiwe una jeuri za hivi. Eti kwa vile umesoma.
Namba 10.
Nipe changu, nipe changu tayari.
Wewe tengeneza hela hivi.
Tayari nimeshamaliza.
Shilingi ngapi?
2000.
Kumbe hela yenyewe ndogo. Jua hata 20,000 au 10,000.
Tembea. Hela ndogo.
Ase fundi huku wewe mkali eti.
Tembea bana.
Mnatengeneza mnafanya kazi na ukali.
Yaani ungekuwa sio huna maisha, ningekufanya kitu kibaya wewe.
Hamna lolote. Watu wa vijijini mko vile mnakuwa mnafanya kazi na hasira. Tengeneza kufanya kazi huku unakaribisha mgeni bwana.
Wewe tembea bana.
Tengeneza na hasira. Ndio maana umeshindwa shule.
Ah, wewe 2000 unaiona ni ndogo, mbona wewe umesoma vyuo na vyuo ila sasa mbona umeshindwa kufunga tai?
Tunaishi kwa kutegemeana.
Sawa, sasa mbona ulikuwa unavimba eti umesoma?
Sasa naweza nikalingana wewe?
Acha uboya wewe.
Wewe utakalia hivyo hivyo.
Ngoja nitengeneze nyingine uone kama kesho utakuta nina maisha mimi.
Na bado utaendelea kujaa girisi tu, unitishi.
Yaani mtu mengine yanadharau eti amesoma.
Dharau wapi wewe? Mimi nakuchana.
Kama umesoma ili ukija hapa na mimi nina elimu ya kutosha kwenye sehemu ya kutengeneza baskeli hapa.
Mnaenda wapi sasa huku mnaenda wapi? Wewe mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Mmetoka wapi? Kufanya nini? Sio mnakwenda.